You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni muda sasa umepita tangu msanii Davido aingia partnership na kampuni kubwa kimavazi ya kimichezo pamoja na mitindo ya Puma ama Puma, ambao hivi karibuni Davido kupitia kampuni hiyo aliachia matoleo ya mavazi yake yaitwayo We Rise by Lifting Others. Ni siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita, over the weekend, msanii huyo kupitia Twitter aliusifia uzi mpya wa msimu unaofuata mwaka 2023 2024 wa klabu ya Manchester City, ambao ni ushirikiano kati yao na kampuni hii ya mavazi ya Puma ama Puma. Alishare picha hizi na kuandika tu looking like the Jerseys of Champions, na alishare taarifa hii kutokea kwa Puma ambao ndio amezalisha jezi hizi za msimu unaofuata klabu ya Manchester City. Sasa baada ya kutweet hivi tu, Puma ama Puma wakaja kwanza wakamshukuru Davido kwa kuandika thanks 001 timeless like you, what about joining us at the Manchester City match tomorrow, akimaanisha yani hii ni tweet ya siku ya Jumamosi, so akamwomba ama kumkaribisha aungane nao kuwatazama Manchester City live kwenye mechi ambayo ilifanyika siku ya jana Jumapili dhidi ya Chelsea. So Davido akawa retweet hii tweet ya Puma na kisha kuandika ginger me send the jet, yani kuwa wamtumie ndege. And Puma ama Puma akaja kumjibu hapo hapo na kusema say no more. Sasa siku jana msanii Davido kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa The Davido Deo Show wakashare videos zikimuonesha msanii Davido akiwa kwenye gari anaelekea kwenye uwanja wa ETIHAD. Na ufahamu tu kipindi ambacho anashare tweets hizi siku ya Jumamosi alikuwa nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki kupromote album yake ya Timeless. So alishare picha hizi zikimuonesha akiwa ndani ya ndege na kuandika tu nimeamua kuamka na kuamua kuwa nipande ndege kuelekea Uingereza kuwashuhudia live Manchester City wakikabidhiwa kombe lao. And Puma ama Puma Football kwenye akaunti yao ya Twitter wakashare picha hii wakimuonesha msanii huyo akiwa live analishuhudia game kati ya Manchester City pamoja na Chelsea, na ye mwenyewe kwa tweet hiyo na kuandika tu Davido in the house. Sasa utakumbuka mwaka 2021 msanii huyo alionyesha kuwa na mapenzi ya wazi na klabu ya Manchester United na hata kuhudhuria kwenye baadhi ya games, lakini pia kupata nafasi ya kucruise na kupiga picha na mastaa wakubwa katika klabu hiyo. Lakini siku ya jana imekuwa ni tofauti, na hii yote tu imetokana na ushirikiano wake positive kati ya Davido pamoja na Puma, and that's why amepata mamlaka kulishuhudia live game la Manchester City pamoja na Chelsea. Hii ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.